Habari, timu ya Simba Sports Club, kwanza karibuni sana Mwanza.
Asante sana, asante sana.
Nadhani wanahabari wanataka kujua mmejipanga vipi kuhusu mchezo wenu namba 224 dhidi ya RUVU SHOOTING. Tutaanza na team coach, tutaongea, lakini pia wanahabari watauliza maswali na mawili matatu, alafu kisha team captain naye ataeleza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Karibu sana team coach.
Cha kwanza tunaanza kumshukuru Mungu, tumefika Mwanza salama toka jana na tumefanya mazoezi yetu katika uwanja wa Nyamagana, na leo hii tunamaliza mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya RUVU SHOOTING. Naweza kusema kwamba sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ukiangalia kwamba RUVU SHOOTING siku zote wanapokutana na Simba ni timu ambayo inakuja kivingine kabisa, na tunakumbuka kwamba tulipoteza katika game yetu ya kwanza kabisa na wao katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, lakini tumejipanga kwa sababu nia yetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Tumejipanga pamoja na ugumu wao wote, tuhakikishe lazima tunapata matokeo ya pointi 3 katika mechi ya kesho. Kwa hiyo tuko vizuri, wachezaji tumesafiri nao wote wako salama kabisa, wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kwa kweli hakuna jinsi yoyote, ni lazima tupate matokeo ya pointi 3 katika game ya kesho. Sema kwamba Chama ni mchezaji muhimu sana katika kikosi chetu sisi, lakini sio kwamba tunafungwa kwa sababu Chama anakuwa hayupo. Nafikiri umeangalia mechi ya mwisho tumecheza na Namungo, Chama hakuwepo na timu tumeweza kupata matokeo, lakini tumewahi kufungwa na Chama akiwepo uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu, lakini Simba tuna wachezaji wengi wenye vipaji, wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ili sisi tunalijua na tumekwisha lifanyia kazi, hatuna wasiwasi. Kesho ni kupata pointi 3 dhidi ya RUVU SHOOTING.
Tunaiheshimu Simba, ni timu kongwe, timu kubwa, lakini na sisi tuna umuhimu mkubwa mchezo huu, tunahitaji tupate pointi 3 na tumejiandaa vizuri kama tulivyojiandaa raundi ya kwanza tukapata ushindi, na safari tumezidisha mara mbili ya ile mwanzo, ili tunahitaji tupate ushindi. Kuna wachezaji ambao tumewaacha Dar es Salaam, kuna Ambrose Morris na Renatus Kisase, kuna Renatus Ambrose na Renatus Kisase ambao ni majeruhi tumewaacha Dar es Salaam, lakini tulee kuja huku wachezaji 20 wote wako vizuri, yoyote anaweza kuanza kwa mchezo wa kesho.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.